Karibu tu nikualike kwenye Sports Update asubuhi ya leo Oktoba 2 ya mwaka 2023. Mchezo wa jana Simba dhidi ya Power Dynamo, mchezo ambao ulitamatika kwa suruhu ya sare ya goli 1-1. Baada ya matokeo hayo, baadhi ya mashabiki wa Simba, wengi wao walikuwa wakilalamikia klabu yao ya Simba kuto kufanya vizuri katika msimu huu wa 2023 2024. Baada ya dakika 90 kutamatika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, mwekezaji Mohamed Dewji ameposti kwenye kurasa wake wa Twitter huku akiandika na kusema kwamba Simba mtaniua na presha. Mambo ni mengi na sintofahamu zilikuwa nyingi, watu wengi wakijiuliza kwa nini mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuandika. Baada ya kuandika meseji hiyo, sintofahamu zilikuwa nyingi. Baadhi ya mashabiki wa Simba ni kama vile wameshtushwa na maandiko aliyoyaandika mwekezaji Mohamed Dewji. Leo asubuhi majira ya saa 3 kamili za asubuhi, mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuandika maelezo mengi, lakini miongoni mwa maelezo hayo ni kumhitaji golikipa Ayoub Lakred kuonana katika ofisi yake. Mwekezaji Mohamed Dewji amemtaka golikipa mpya ambaye aliyesajiliwa msimu huu wa 2023 2024 kutoka klabu ya FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco. Ayoub Lakred, huu ni mchezo wa takriban wa mchezo wa 4 tangu pale alipoaminiwa na kocha mkuu wa kikosi hiko cha Robertinho Oliveira. Mwekezaji Mohamed Dewji amemtaka Ayoub Lakred leo hii waweze kuonana katika ofisi yake. Lengo ni kuzungumza kati ya yale ambayo anahitaji yeye wazungumze. Wengi wao wamekuwa na malalamiko kuto kuonekana kwa ubora wa golikipa huyo Ayoub Lakred, lakini wengine wakiwa na imani huku wakisema kwamba tumpe muda, kwani bado golikipa hajaanza kuijua miundombinu ya viwanja vya Tanzania na hususan ameingia msimu huu wake wa kwanza. Mwekezaji Mohamed Dewji amemtaka Ayoub Lakred waonane waweze kuzungumza kati ya yale ambayo yanaweza kumsibu na kuto kuonekana kutokuwa na kujiamini katika lango ya milingoti mitatu. Mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuyasema hayo hii leo na kuhitaji kumwona Ayoub Lakred, lengo ni kuzungumza. Lakini mwekezaji Mohamed Dewji amemtaka Ayoub Lakred aweze kujiamini katika lango la milingoti mitatu. Na baada ya kuandika meseji hiyo, sintofahamu zilikuwa nyingi. Baadhi ya mashabiki wa Simba ni kama vile wameshtushwa na maandiko aliyoyaandika mwekezaji Mohamed Dewji. Leo asubuhi majira ya saa 3 kamili za asubuhi, mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuandika maelezo mengi, lakini miongoni mwa maelezo hayo ni kumhitaji golikipa Ayoub Lakred kuonana katika ofisi yake. Mwekezaji Mohamed Dewji amemtaka golikipa mpya ambaye aliyesajiliwa msimu huu wa 2023 2024 kutoka klabu ya FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco. Ayoub Lakred, huu ni mchezo wa takriban wa mchezo wa 4 tangu pale alipoaminiwa na kocha mkuu wa kikosi hiko cha Robertinho Oliveira. Mwekezaji Mohamed Dewji amemtaka Ayoub Lakred leo hii waweze kuonana katika ofisi yake. Lengo ni kuzungumza kati ya yale ambayo anahitaji yeye wazungumze. Wengi wao wamekuwa na malalamiko kuto kuonekana kwa ubora wa golikipa huyo Ayoub Lakred, lakini wengine wakiwa na imani huku wakisema kwamba tumpe muda, kwani bado golikipa hajaanza kuijua miundombinu ya viwanja vya Tanzania na hususan ameingia msimu huu wake wa kwanza. Mwekezaji Mohamed Dewji amemtaka Ayoub Lakred waonane waweze kuzungumza kati ya yale ambayo yanaweza kumsibu na kuto kuonekana kutokuwa na kujiamini katika lango ya milingoti mitatu.
Mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuyasema hayo hii leo na kuhitaji kumwona Ayoub Lakred, lengo ni kuzungumza. Lakini mwekezaji Mohamed Dewji amemtaka Ayoub Lakred aweze kujiamini katika lango la milingoti mitatu, na huku akiwasihi wa mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, lengo ni kumpa support Ayubu na aweze kumwamini pindi pale wanapomhitaji kuweza kudaka mchezo huo. Ayoub Lakred ni miongoni mwa magolikipa wenye historia kubwa sana waliokuwa na ubora wa kudaka na kufanya vizuri kati ya vilabu vile ambavyo alivyoweza kuvidakia huko nchini Morocco. Ayoub Lakred ameondoa hofu mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wale ambao wasiokuwa na saa 3 kamili za asubuhi. Mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuandika maelezo mengi, lakini miongoni mwa maelezo hayo ni kumuhitaji golikipa Ayoub Lakred kuonana katika ofisi yake. Mwekezaji Mohamed Dewji amemtaka golikipa mpya ambaye aliyesajiliwa msimu huu wa 2023-2024 kutoka klabu ya FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco. Ayoub Lakred, huu ni mchezo wa takriban wa mchezo wa 4 tangu pale alipoaminiwa na kocha mkuu wa kikosi hiko cha Robertinho Oliveira. Mwekezaji Mohamed Dewji amemtaka Ayoub Lakred leo hii waweze kuonana katika ofisi yake, lengo ni kuzungumza kati ya yale ambayo anahitaji yeye wazungumze. Wengi wao wamekuwa na malalamiko kuto kuonekana kwa ubora wa golikipa huyo Ayoub Lakred, lakini wengine wakiwa na imani huku wakisema kwamba tumpe muda, kwani bado golikipa hajaanza kuijua miundombinu ya viwanja vya Tanzania na hususan ameingia msimu huu wake wa kwanza. Mwekezaji Mohamed Dewji amemtaka Ayoub Lakred waonane waweze kuzungumza kati ya yale ambayo yanaweza kumsibu na kuto kuonekana kutokuwa na kujiamini katika lango ya milingoti mitatu. Mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuyasema hayo hii leo na kuhitaji kumwona Ayoub Lakred, lengo ni kuzungumza. Lakini mwekezaji Mohamed Dewji amemtaka Ayoub Lakred aweze kujiamini katika lango la milingoti mitatu, na huku akiwasihi wa mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, lengo ni kumpa support Ayubu na aweze kumwamini pindi pale wanapomhitaji kuweza kudaka mchezo huo. Ayoub Lakred ni miongoni mwa magolikipa wenye historia kubwa sana waliokuwa na ubora wa kudaka na kufanya vizuri kati ya vilabu vile ambavyo alivyoweza kuvidakia huko nchini Morocco. Ayoub Lakred ameondoa hofu mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wale ambao wasiokuwa na kumwamini. Ameomba kwamba naombeni mnipe muda, naombeni mnipe sapoti yenu ili niweze kuwafurahisha.